Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Idsam Mapande, ni mwananchi mkazi wa jimbo la Kahama mjini, wilaya ya Kahama, na ni mwanasiasa wa chama cha ACT Wazalendo kwa sasa, lakini pia ni mjasiriamali ambaye ninafanya shughuli za uzalishaji mali katika mifumo ya kawaida sana. Ni riders wa pikipiki kwa maana ya bodaboda, lakini pia ni kiongozi wa bodaboda na bajaji mkoa wa Shinyanga. Hapo awali nilikuwa kiongozi wa bodaboda na bajaji wilaya ya Kahama. Nimedhamiria na nimekusudia kwa dhati kabisa kugombea ubunge jimbo la Kahama mjini, nikiamini ni jimbo ambalo limekuwa na kundi kubwa la wajasiriamali wanyonge na wananchi wa kada ya chini. Nimedhamiria kwa sababu ni jimbo ambalo limekuwa rehani takriban miaka kadhaa sasa, na hivyo mimi kama mwananchi ambaye ninaguswa moja kwa moja na changamoto za watu wa Kahama ama changamoto za Kahama, nimeamua kujitokeza na kuandika historia mpya katika jimbo la Kahama kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinakwenda kupotea na ACT Wazalendo inashika hatamu. Lakini pia naandika historia katika jimbo la Kahama kuongozwa na chama mbadala, lakini kuongozwa na mnyonge sasa kwa maana ya kuwakilishwa. Na niseme tu niwe na maelezo ambayo nadhani kila mmoja akiyasikiliza atakuwa yuko sahihi kwangu kwamba ni ukweli usiopingika na ni ukweli wa kimungu. Haijawahi kutokea tajiri akawa na mapenzi ya kweli na maskini duniani. Sasa tunaposikia mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kahama akisema ana mapenzi na maskini na wanyonge wa jimbo la Kahama, ili hali ya kwamba tunafahamu ni mtu mwenye ukwasi na ni tajiri mkubwa, ni dhana ambayo ni dhana potofu, na tumeona katika kipindi cha miaka 5 hakuna jambo lolote ambalo amelileta kwetu kama wanakahama lenye tija ya kimaendeleo.